Ujumbe huu ni wa Bwana kupitia Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Africa na imetafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Mama Mary Elisha alianza kwa kusema, Yesu, nini kiko moyoni mwako? Yesu alianza kwa kusema, amani mpendwa, amani. Uko na vita moyoni mwako ambavyo vimechochewa na mishale mingi ya adui ya kukukatisha tamaa na kukusababisha kukosa tumaini na kukupa wasiwasi wa hata siku za usoni na majaribio ninayoruhusu. Mpendwa wangu, niamini, nimekufikisha umbali huu hata pale mambo yalipoonekana kuwa mabaya zaidi. Nilikuwezesha na imekuwa ya manufaa zaidi. Basi niamini. Mashetani wanataka kuwachochea maharusi wangu kwa hisia za kuvunjika moyo na hata kukata tamaa, hasa mwanzoni mwa mwaka. Najua mipango niliyo nayo kwa ajili yako, mipango ya kukufanikisha, kukupa tumaini na siku zijazo. Kwa hivyo, nataka utangaze imani yako kwangu. Mtumishi Mary Elisha akatamka, Yesu nakuamini. Yesu nakuamini. Yesu nakuamini. Yesu Kristo akaendelea kwa kuongea, oteni nami maharusi wangu. Ingawa dunia inazidi kuwa giza, bado nina mipango mizuri kwa kila mmoja wenyu. Usiruhusu uoga au ufinyu wa muda ukakusababisha kukata tamaa juu ya ndoto na matamanio ambayo nimeyaweka moyoni mwako. Msukumo niliokupa ambayo haujafanyika bado au kutimia, ninakusudia kuyafanya. Wapendwa wangu, shetani anakuja kuiba, kuua na kuharibu, na amesababisha wengi kuchoka na kuiba ndoto nzuri nilizowapa zamani, kuiba furaha na kutaka kuharibu hatima niliyo nayo kwa kila mmoja wa biharusi wangu. Wapendwa wangu, mnajua siendi na wakati wenu, na zaidi ya hayo siguswi na mambo yanayoendelea katika dunia yenu ambayo unaweza kudhani ni kizuizi au kikwazo kwa yale niliyowafunulia kwa maono au nilichokuomba ufanye. Nafahamu vyema mambo yote na bado natamani uote ndoto na uamini yote niliyokuonyesha, yote niliyoweka moyoni mwako, yote niliyokupa msukumo kuyafanya yaweza kutokea, na itatokea ikiwa utashirikiana nami. Huu ni mwaka mpya na ninawaita wengi ndani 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 zaidi na kuamini. Maharusi wangu muamini. Kuamini wakati mwingine ni vita, lakini ndio cha msingi. Kuamini tu. Kwa sababu mashetani, akili yako na mambo yaliyopita yanapigana na wewe mara kwa mara ili usiamini. Imani yako inashindanishwa kila mara, lakini nahitaji maharusi wangu kuamini tu. Yale nimesema, amini. Maneno yangu katika maandiko, amini. Ahadi zangu kwako, amini. Ndoto ya matamanio niliyoweka moyoni mwako, yaamini. Mambo yako kwangu ambayo bado haijajibiwa, amini. Mambo unayotaka nifanye, amini. Amini tu. Kuwa thabiti katika azimio lako la kuniamini licha ya kile unachokiona, kile unachosikia na jinsi unavyohisi. Amini, na nitafanya mengi utakapoenenda kwa imani kuamini. Kama vile wewe mdogo unayekuja mbele kusikia sauti yangu, ingawa umezama katika sehemu kubwa ya ulimwengu na haijanifurahisha, lakini ninafurahi kuwa haukuruhusu hatia na hukumu kukuzuia usije kwangu leo kusikia kutoka kwangu. Ninazungumza na wewe kwa sababu ni muhimu kwako kusikia kutoka kwangu, kujua upendo wangu na kuendelea kujenga urafiki wetu. Nahitaji hii pia, mdogo wangu. Wachumba wangu pia, msiruhusu aibu au hatia ikuzuie kuja kwangu. Njoo uamini kuwa natamani kuongea na wewe kuliko unavyotamani kusikia kutoka kwangu. Nasubiri kila mmoja wenyu. Amini. Wapendwa wangu, amini. Hilo ndilo neno kwako mwaka huu. Imani yako itaendelea kujaribiwa, lakini utakuja kuona ulichokuwa ukikiombea, yale ulikuwa ukitegemea nikutendee, na yale umekuwa ukiamini, utayaona yanadhihirika mwaka huu. Kwa hivyo njoo kwangu, wapendwa wangu, kwa imani yote uliyo nayo, na ikibidi useme, Bwana, naamini, lakini nisaidie kutokuamini kwangu. Waebrania 11 mstari wa 6 unasema, lakini pasipo imani haiwezekana kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Wapendwa, heri ya mwaka mpya kwenyu wote, na tutegemee upendo wa rehema wa Mungu na wema wake.